Kiukweli binafsi nashindwa kupata maana halisi ya ndoa. Kwa nini watu wakiwa kwenye ndoa wengi wanalalamika na wengine wakishatoka wanapendeza sana? Jamani, mbona mnatutisha kiasi hiki? Anyway, huyu anaitwa Queen na leo tutaangazia jinsi ambavyo Queen ni mkali wa fashion, alafu watu wengi sana hawajawahi kujua hii. Yaani watu wengi sana hawaja notice kwamba Queen ni mtu hatari sana katika swala zima la fashion, na vile vile tunaweza tukamweka katika kundi la Instagram models. Yes, Instagram models, yeah. Kwa sababu wamekuwa akiweka picha za aina tofauti tofauti ambazo yuko katika muonekano wa kupendeza kweli kweli. Though haendi photoshoot na kupiga zile picha kalikali kila siku na kuposti kama ambavyo kina Fahima wanafanya, lakini hizi za muonekano wake mzuri kama mama fulani mwenye kujiheshimu ndizo pia zinaweza zikamfanya ingie kuwa Instagram model hasa wa masuala ya nguo, na ndio maana kuna baadhi ya maduka ya nguo anafanya nayo kazi ya kutangaza nguo zao. Sasa tutapita katika baadhi ya mavazi yake na muonekano wake kwa ujumla, halafu wewe utatoa maxi na kunambia unadhani kweli Queen anafaa kuwa Instagram model na kuendelea kupata matangazo ya nguo? Okay, hii ni moja kati ya nguo ambayo aliwahi kuivaa na kwenda kuifanyia modeling, na kama mnavyoona anafanya na catwalk kabisa, utamwambia nini? Na uzuri ni kwamba Mungu amempa sura, amempa nywele, si kwamba ameweka extension huko kichwani. Hizo ndo nywele ambazo amezaliwa nazo. Sasa sijajua kama ana asili ya Uarabu kidogo, I don't know. Lakini Mungu jinsi ambavyo amempendelea sasa, amemfungashia huko nyuma hatari, lakini pia nywele ndo ziko kule tena zinakaribia kufika kiunoni. Sura sasa unaweza kusema mtoto wa miaka 22, lakini huyu bwana yuko katika 40, yuko 40 40 ndo anaingia, kama sio miaka 30, miaka ya mwisho wa 30 hapo wanaita late 40s. Sasa I mean late 30s jamani, labda miaka 39 fulani, lakini bado anaonekana kama mdada mdogo hivi kutokana na kwamba Mungu kampa udongo mzuri sana. Sasa kufuatia hivi vitu ambavyo amekuwa akiviposti kwenye Instagram akiwa kama modo, mimi nataka wewe uniambie unadhani Queen anafaa kuwa Instagram model? Kwa sababu tunaita Instagram model of course kwa sababu anaposti sana picha na haendi majukwaani, lakini hizi picha zake ziko photogenic sana. Yaani yeye mwenyewe yuko photogenic sana, picha ni nzuri mno. Niambie unadhani Queen anastahili jamani? Na kama hastahili kwa nini? Lakini pia urembo wako unaweza kwa kufanya uweze kupata mashabiki wengi. Hivi mmesha notice hiyo eh? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanafanya content huku mtandaoni hawaweki sura zao. Zina mimi nimo. Na nimefanya utafiti kugundua kwa nini watu hawa hawapendi kuweka sura zao. Kuna moja kati ya watu ambao wameshawahi kuniambia kwamba yeye kwa nini hafanyi content za kuonyesha sura yake. Anasema unaweza ukafanya content nzuri, lakini pindi mtu atakapoiona tu sura yako basi anagaili kuendelea kuangalia content zako kwa sababu tu hajakupenda. Sometimes ni kutokana na sura yako mbaya, lakini wakati mwingine ni kutokana na yani kuna vitu ambavyo mnaweza msiendane. Kuna mtu ukimwangalia tu unaweza ukamchukia hata kama sio mbaya. Yaani hiyo huwaga inatokea tu hayo masuala ya kiroho. Kwa hiyo watu wamekuwa wakikataa kuonekana sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kama nyota yako inang'ara, alafu ni mrembo kama hivi, kwani usionekane bwana?
Mainjinia nikuletee, yani watu wote wanaohusika na ujenzi wakueleze ni vipi unaweza kufanya jengo.
Udada amebarikiwa bwana, si sura, si shepu, si nywele, si kuongea. Kwa hiyo Mungu amempa vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikamsaidia yeye mwenyewe kuweza kujisimamia yeye kama yeye akapata pesa zake. Okay, hii ni baadhi, I mean hii ni nguo nyingine ambayo pia ameweza kuifanyia tangazo. And of course imempendeza sana. Nguo ni nzuri na tukiangalia kwenye caption, anafanyia tangazo duka la nguo. Na kweli hapa jamani mdoli wamepata. Kama ni mdoli tu wamepata. Queen ana kalio hasa, lakini hatujawahi kuona akiwa analiringishia hilo kalio lake na kufikia hatua ya peji za udaku kumreposti, kwa sababu ndio kinachotafutwaga iko na watu wenye makalio makubwa. Mara nyingi wao wamekuwa wakijiposti shepu zao ili watu wa udaku wareposti ili wa trend wapate umaarufu, lakini hii imekaa tofauti kidogo kwa Queen. Yeye ana kalio kubwa na anajua kwamba ni kitu ambacho watu wengi wanajivuniaga nacho, lakini kwa upande wake si kitu ambacho ameamua kujivunia nacho. Of course yeye ameamua kuchapa kazi na kuwa mwanamke wa shoka, yani mwanamke wa nguvu. So okay, tunaendelea pia kuangalia muonekano outfit ambazo Queen amekuwa akizivaa.
Ukiachilia mbali hizi nguo ambazo zimekuwa zikimpendeza na kumpatia muonekano mzuri pamoja na kwamba anajistiri, lakini Queen bwana kwenye makeup amekuwa yuko on point sana. Sasa kila makeup anayopaka of course zimekuwa zikimpendeza. Sijui ni kwa sababu ana sura nzuri, mi I don't know, lakini kila makeup unayoona anapaka inakuwa imemkaa, tena imemkaa haswa. Imagine mtu ana miaka 40 huko sijui 39, lakini bado anapaka makeup na anakuwa na muonekano mzuri sana kama huu. Jamani, kuna watu wana miaka 39 tu ukiwatazama sasa hivi washazeeka. Lakini pia nafikiri kitu kingine ambacho kinasaidia ni namna ambavyo unaishi lifestyle, matunzo yako ya ngozi, unakula nini, stress zako ziko kiwango gani. Hiyo pia inachangia wewe kuweza kuwa na muonekano mbaya, ngozi mbaya, kukosa nuru na kila kitu. Lakini Queen baada tu ya kumalizana na masuala ya kuhangaikia talaka, of course anaendelea kuhangaikia na hataki kutupa update kwa sasa hivi, lakini tangu apate usaidizi kwamba kuna watu wamejitokeza kumsaidia katika swala zima la talaka, Queen amekuwa na muonekano mzuri nyie, yani kuanzia mavazi anapendeza, hata kama ni nguo za kwenda kufanyia matangazo, lakini bado anakuwa na muonekano bomba kweli kweli. Sisi tunachotaka kuona ni picha nzuri Instagram, and of course tunaziona. So models wengi wa Instagram ni wasichana. So sisi sasa mimi niko kundi gani? Sijui msichana ama nani. Anyway, ladies, wengi wamekuwa wakipata kuona fashions tofauti tofauti kutoka kwa wasichana, kina Faima, kina Paula wamekuwa wakifanyia matangazo nguo za wasichana sana sana. Lakini mwanamama hapa yeye amekuja kufanyia matangazo nguo za kina mama. So I hope kina mama ambao mko Instagram pia mnapata faida kupitia yeye, mnapata idea za nguo kali, mnapata pia kuona ni wapi mnaweza mkapata hizo nguo. So hiyo pia ni faida mojawapo ambayo mnaipata kwa yeye kufanya modeling huko Instagram kama hivi ambavyo mnaweza mkaona nguo za aina tofauti tofauti, vipochi, accessories za kike ikiwa ni pamoja na mapetepete, macheni. Anakusaidia kwa sababu anakuonesha ukivaa nguo hii ukavaa na accessories hizi na pochi hii utapendeza. So kongole to Queen guys. First of all tumpongeze kwanza kwa hatua hii aliyoifikia, na mpaka hapa tunaweza tukamuita Instagram model, lakini pia ni content creator. Anatutengenezea content ambazo zinasaidia kina mama kuweza kupata idea za nguo. Umepata shughuli, mama wewe umepata sherehe na hujui utavaa nini, ukiingia kwenye page ya Queen basi unapata haraka haraka aina ya nguo ama idea ya nguo ambayo unaweza ukaivaa kwenye sherehe na ukaenda ukapendeza kweli kweli. Na kama unaona ni ngumu kuipata, basi hizi nguo zinaonekana ni vitambaa, so unaweza ukaenda ukakata kitambaa ukakishona. Kwa hiyo leo tumewapumzisha kidogo wasichana. Leo tuko kwenye upande wa wamama jamani, au sio eh? Na kwa hapa alipofikia, mi nadhani hata angefungua duka lake mwenyewe basi angeuza sana, kwa sababu tayari ameshakuwa na fan base, ana mashabiki, ana watu wanamwangalia, ana watu wanamfuata, ni role model, I mean, yeye ni role model wa hao watu. Kwa hiyo watu wanaokuadmire ni rahisi sana kuja kukusupport kuliko wale watu ambao wanakujua kitambo. Kwa hiyo Queen, huu ndio wakati wake ambao angeamua kufanya chochote, huenda angetoboa zaidi, lakini yeye kama yeye ni mpenzi wa mapishi, kwa hiyo ameamua kujikita zaidi katika upishi wa keki, japokuwa anapata endorsement katika Instagram yake huku, kama hivi ni balozi wa rangi, lakini pia ni balozi wa maduka ya nguo, kwa hiyo anaendelea kuingiza hela, ni balozi wa kampuni ya usafirishaji wa magari. Ni mwanamama anayeendelea kujipigia hela zake kutokana na umaarufu alioupata hivi karibuni. Zamani kabla hajaanza hizi hekaheka za mahakamani na talaka, wengi walikuwa hawajamjua vizuri Queen. Alikuwa ni mtu wa kawaida, anaishi maisha ya kawaida, lakini baada ya kupatiwa umaarufu wa lazima, siku hizi tunaona maisha yake yamebadilika, anaingiza hela, analisha watoto wake, maisha yanaendelea, tunamuona ana glow. Binafsi mimi namkubali sana kwa sababu ni mwanamke mchapakazi, anachagui kazi, au sio eh? Na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa wanawake wote tuwe. Usichague kazi, ishi kutokana na mazingira yako. Kama mazingira yako yanakutaka wewe ufanye kazi ya aina fulani, usione aibu bwana, wewe fanya. Na Mungu hawezi kukupa kama huna chochote ambacho unakifanya sasa hivi. Yaani kwenye Bible kule Mungu anasema kwamba ukiwa nacho utaongezewa, na kama huna basi utanyang'anywa kabisa, yani. Unajua, kwa hiyo ni heri ukaanza kupiga steps. Sasa wewe unataka kuwa modo mkubwa wakati hujawahi hata kwenda kufanya photoshoot ambao umejilipia mwenyewe. Okay guys, mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.